Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo.
Lakini nianze kwa kumshukuru Mungu na pili kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kuwashukuru wapiga kura wangu kwa kuniamini tena kwa awamu ya pili ili niweze kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa kilichonifanya nizungumze nanyi asubuhi ya leo, yako mambo yanazagaa mitandaoni. Niwashukuru wabunge wa chama cha upinzani wa viti maalum walioapa kukamilisha akidi ya bunge. Nilikuwa nasikitika sana baada ya kuwa naona wanasuasua, lakini kwa maamuzi ya kijasiri wabunge wale sasa wameapa na bunge letu limekamilika. Lakini naona kuna taarifa ilitolewa jana na katibu mkuu wa chama cha upinzani Mnyika akisema kwamba yeye kama katibu mkuu hatambui uhalali wa wabunge wale kwenda kuapishwa na Ndugai, na akaenda mbali zaidi akasema wao kama chama hawajapeleka majina kwenye tume, kwa hiyo uapisho ule ni batili. Sasa ninachotaka kukumbusha, nishawahi kuzungumza maneno haya wakati Mheshimiwa Lowassa akiwa Chadema, nikamwambia Mheshimiwa Lowassa, ulikoenda huku sio chama, umeenda kwenye genge la wahuni, na Watanzania wengi hawakunielewa. Sasa genge linaanza kuonekana. Hiki ndicho chama ambacho kinatangaza demokrasia kwenye nchi yetu, na mnaona wenyewe hali halisi ilivyo kwamba yanayozungumzwa na yanayotendeka ni vitu viwili tofauti. Ni uhalali kabisa kwamba chama kwa kazi kilichokifanya kimepata uhalali wa kupeleka wabunge 19 wa viti maalum, lakini mvutano mkubwa ukaja kwa wale walioshinda na wapenzi wa vigogo wa chama, nani aingie? Ndio ugumu uliokuwa pale. Sasa mimi nimpongeze sana Halima Mdee na timu yake, na nimeamini kweli Halima ni mtoto wa kitaa, anavyojiita mtoto wa kitaa. Sasa nataka nione hiki kikao cha Jumamosi na cha kuwahadaa wa Tanzania ambao wanaamini kwamba kuna demokrasia kwenye chama cha Chadema. Kikao hicho kwa mujibu wa kanuni za maadili ya Chadema, msaliti kama hao watu 19 wabunge walioapishwa, adhabu yao wala haihitaji masaa mawili kujadili, ni kufukuzwa. Na sisi tumeona Mheshimiwa Mnyika amefanya presi, ametoa ushahidi, ametoa makaripio, ameahidi Jumamosi kikao chao kitakaa na kutoa maamuzi. Ni uongo mtupu. Sana sana wanaenda kuelewana tu kwamba labda kwenye mgao wa mishahara ya hawa wabunge watagawana kiasi gani. Lakini nataka nione sasa umakini wa kamati kuu ya Chadema, wafukuzeni basi hawa watu walioenda kuapishwa, maana hao ndio wamebeba chama. Utamfukuza Halima Mdee kwenye Chadema, utamfukuza Matiko, utamfukuza Bulaya. Nataka nione kama kweli chama hicho kina demokrasia. Watanzania wote na sisi ambao sio wanachama wa Chadema tutaanza kujifunza kama kweli demokrasia iko Chadema. Tunataka tuone maamuzi ya kuwafukuza, ndo adhabu peke yake kwenye kanuni zao za maadili, hakuna kanuni nyingine. Tuone kama atawafukuza. Mimi naamini kinachoenda kufanyika kwenye ile kamati sana sana ni kukubaliana tu kwamba mgao utakuwa kiasi gani nao watachukua kiasi gani. Lakini na Watanzania na wanachadema ambao walikuwa na haki ya kuingia kwa ushindi wao kwenye viti maalum, wanategemea Jumamosi hawa watawafukuza kwenye chama. Lakini kama ni kikao cha kuwadanganya Watanzania, tunasubiri majibu. Lakini naamini Watanzania, msikilize kauli yangu mimi kama mwanasiasa, hakuna kitu kinachoenda kufanyika zaidi ya kwenda kuelewana. Na shida kubwa iliyoko pale ni kwamba wapenzi wa vigogo hawakupata nafasi ya kuingia. Hiyo 19 ndio shida ilipo. Kila mtu alikuwa na mtu wake, na ndio ugomvi mkubwa uliotokea mpaka kupelekea kusema tusipeleke majina mpaka pale tutakapoelewana. Mimi niko tayari kuyataja majina na tayari message zinatembea zikiashiria hayo maneno ninayoyasema. Kwa mimi nataka niwaambie tu Watanzania, Ukiwahiwa umewahiwa tu. Nimpongeze Halima Mdee. Na Halima Mdee kama wanaweza kumfukuza, nataka tuone Jumamosi baada ya hicho kikao. Amefanya kazi kama mwenyekiti wa wanawake. Amejisimamia, hakuna mambo ya kutishana tishana. Wale wamesha hapa, wana kiapo chao. Adhabu inayofuata ni kuwafuta wanachama ili watengue kiapo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania, kilichofanyika Chadema niliyatabiri muda mrefu uliopita. Iwe imepangwa, iwe imefanywa nini, na kosa kubwa lililotokea ni wapenzi wa vigogo kukosa kuingia kwenye uteuzi.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.